Madini.
Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST ilianzishwa kwa sheria ya madini ya mwaka 2010 kupitia kifungu cha 27A. GST ina majukumu tofauti tofauti ikiwepo utunzaji wa kanzidata ya taifa. Kanzidata ya taifa miamba na madini ni uwekwaji ama utunzaji wa taarifa muhimu za tafiti mbalimbali za awali zinazopaswa kutunzwa na serikali kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanzidata ya taifa ya miamba na madini iko chini ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini na Jiolojia. Ilianzishwa kwa mujibu wa sheria mwaka 2017 kwenye marekebisho makubwa ya sheria kifungu cha 27A iliyoitaka Taasisi ya Jiolojia kuwa mshauri mkuu wa serikali kuhusu masuala ya jiolojia nchini, lakini pia kufanya tafiti za awali ili kuzalisha taarifa za msingi za uwepo wa madini zinazohitajika na wawekezaji ili wafanye chaguzi ni wapi wawekeze. Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa unaotokana na uwepo wa aina mbalimbali za miamba ambayo kijiolojia ina uwezekano mkubwa wa kubeba mbale mashapo ya madini mbalimbali.
Kimsingi ni kuzalisha taarifa za kijiolojia ambazo zinahitajika, ni prerequisites kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya madini, kwa sababu taarifa hizi kimsingi ndio zinamwelekeza sasa mwekezaji where exactly aende ili akafanye utafiti wa kina. Na kwa hiyo kimsingi hiyo ni kwamba Geological Survey ina wajibu wa kupita nchi nzima katika maeneo yote ili kuangalia uwepo wa madini ya aina mbalimbali. Na moja kati ya madini ambayo kimsingi Geological Survey kwa niaba ya serikali, wizara na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni madini mkakati. Madini mkakati kwa lugha ya kigeni tunasema ni strategic minerals. Pia Geological Survey imekuwa ikijielekeza katika kufanya utafiti wa madini hayo ambayo kimsingi yanahitajika kwenye mikakati endelevu ya nchi yetu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mathalan, tunapozungumzia madini ya kimkakati ni yale madini ambayo yapo kwenye mipango ya nchi kwa maana National Development Vision, lakini pia yapo kwenye sera ya madini, lakini pia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi huo nadhani baada ya kuelewa sasa tafsiri na dhana nzima ya critical mineral pamoja na strategic minerals, ndio maana nchi yetu sasa imeweza kufanya mabadiliko ya sheria hivi karibuni, ili kuielekeza sasa Geological Survey kufanya utafiti wa kina kwenye strategic minerals including critical minerals, lakini kwa lengo zima la kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika ipasavyo na uwepo wa madini haya hapa nchini. Nadhani wengi mtakumbuka ni kwamba na katika kunufaika huku sio tu kuzalisha haya madini na kuya export, ni kwamba Geological Survey itajielekeza kufanya tafiti za kina kuyapata madini haya, lakini pia sheria yetu nzuri ya madini imeeleza kinagaubaga kwamba sasa hivi hairuhusiwi kuexport raw minerals, ni lazima tufanye value addition hapa nchini. Kwa msingi ni kwamba madini haya yakizalishwa na yakipatikana hapa nchini, baada ya Geological Survey kujielekeza kuyatafuta, yatakuwa na tija kubwa kwenye dhana nzima ya maendeleo ya uchumi wa viwanda, kwa sababu madini haya sasa yatatumika sasa kutengeneza bidhaa hizo. Kwa mfano, mabetri hayo yanahitajika kwenye magari, ambapo ukienda kule Ruangwa kuna makampuni yanafanya utafiti wa graphite yameshaanza kujielekeza kuangalia namna gani ambapo wanaweza kuingia kwenye EPZ zones kuzalisha mabetri hayo badala ya kusafirisha madini ghafi kwenda nje, kwa sababu sheria kwanza inakataza kusafirisha madini ghafi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuweka misingi ya kuweka kuadd value hapa nchini, lakini pia kutengeneza bidhaa za mwisho ambazo zina faida kubwa, kwa sababu kwanza tutatoa ajira kwa watu, lakini pia mapato yataongezeka kwa sababu kutakuwa na value addition, uongezaji wa thamani ambayo mapato na maduhuli ya nchi yataongezeka, lakini faida nyingine za kiuchumi na kijamii zitatanuka zaidi, na ndio dhana nzima ya kuifungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba uwepo wa madini haya itasaidia sana maendeleo ya viwanda nchini. Lakini sio tu maendeleo ya viwanda, maana yake ni maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kwa sababu uwepo wa viwanda utatoa ajira kwa Watanzania, lakini pia kutakuwa na mapinduzi makubwa kwenye teknolojia, kwa sababu processing ya hayo madini inahitaji teknolojia, na hii itasababisha wale wawekezaji walete hizo teknoloji. Kwa kutakuwa na transfer ya skills na technology kwa Watanzania, ambayo kimsingi ni faida kubwa ya kutuwezesha Watanzania kuongeza uwezo wetu wa kusimamia sekta ya madini, lakini pia na kuongeza ufanisi na tija katika sekta ya madini. Kwa hiyo kimsingi Geological Survey imepewa mamlaka yao kisheria sasa ya kufanya na kujielekeza kufanya utafiti kwenye strategic mineral commodities. Na hii kwa kweli lazima tuipongeze serikali kwa kufanya mabadiliko ya sheria, kwa sababu sasa tunaelekea kweli Kwenye realization sasa ya industrialization development katika nchi yetu. Na ikumbuke kwamba maendeleo mengi ya viwanda yako attributed na raw uwepo wa madini katika nchi husika. Kwa tumeanza kujielekeza huko na kufanya utafiti katika madini mkakati. Lakini sio hilo tu, lingine ambalo lazima tuliweke dhahiri shahiri ni kwamba nchi yetu sasa kwa kuona umuhimu huo tupo kwenye hatua actually za mwisho kabisa kutengeneza listi yetu ya critical mineral. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kila nchi ina listi yake ya critical mineral. Kwa sababu madini ambayo ni muhimu Russia yanayoweza sio muhimu Tanzania kulingana na uhitaji wetu katika viwanda vyetu na uhitaji wa watu wetu na uchumi wetu. Kwa kimsingi, kama ambavyo nimesema awali, kwa kimsingi tupo kwenye hatua za mwisho za kutengeneza sasa orodha ya madini yetu ambayo haya kimsingi yatakuwa sasa ni critical in our economy. Lakini kumbuka pia hizo critical mineral huwa zinakuwa reviewed kila baada, mnaweza mkajiwekea sera labda baada ya miaka 3 kulingana na mabadiliko ya kidunia, ya kiuchumi na kijamii. Mnaweza mkawa mnabadilisha, mnaingiza madini haya kama ni critical, mnatoa mengine labda kwa wakati huo yanakuwa sio critical tena na kadhalika. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za mwisho za kutengeneza orodha hiyo ambayo itaonyesha sasa ni madini gani kimsingi kwa nchi yetu ni madini mkakati, lakini pia ni critical mineral. Kama ambavyo nilitoa mfano awali, mfano phosphate kwa maana ya uhitaji wa mbolea. Mnaweza wote mkawa ni mashahidi wazuri mkajua kwa kiwango kikubwa, kwa mfano mbolea hapa nchini tunaagiza kutoka nje. Ukiangalia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo iliyopita utaona kwamba tumekuwa tukiimport kwa sehemu kubwa sana, tumekuwa tukiimport mbolea ambayo kimsingi kama tutaweza kutumia rasilimali madini tulizokuwa nazo effectively, kwa maana phosphate, kwa kutumia geological survey ikatafuta uwepo wa madini hayo kama phosphate pamoja na potash na kadhalika, tunaweza tukazalisha mbolea yetu ya kutosha sana hapa nchini na ikasababisha sekta ya kilimo iweze kuendelea. Kwa tupo kwenye hatua za mwisho za kutengeneza orodha hiyo ambayo itaonyesha ni madini gani ambayo ni critical kwa nchi yetu, ili kuweza sasa kujielekeza kwenye kuyatafuta na kuyapangia mkakati endelevu ambao utakuwa na tija na manufaa mapana na utalinda maslahi mapana ya nchi yetu.
Urithi wetu, baraka zetu, thamani madini, thamani madini.
Thamani Madini.
Hapa tulipo ni pembeni ya shimo la mwamba wa kimberlite, ambao huu mwamba wa kimberlite ndio unaobeba almasi. Na hili shimo tunaloliona hapa ni shimo kubwa kwa ukubwa wa juu ambao ni 1.46 square kilometer. Ni shimo kubwa la kimberlite pipe katika dunia hii. Lilianza kuchimbwa mwaka 1940 na uligunduliwa na Dr. Williamson, na ndio maana mgodi huu unaitwa Williamson Diamonds Mine.
Thamani Madini.
Kwa jina naitwa Jamali Baruti, ni meneja kutoka utekelezaji wa sheria Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Na leo tutazungumzia swala ambalo linahusiana na uzingatiaji na utekelezaji wa sheria. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira ni moja ya taasisi ambazo ziko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais, ambapo tunayo Kurugenzi ya Mazingira pamoja na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira ambalo kama nilivyosema awali limeundwa na sheria ya mwaka 2004. Baraza liliundwa kwa majukumu makubwa matatu au manne. Kwanza ni swala la uzingatiaji, utekelezaji wa sheria pamoja na kusimamia mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira, na kwa kufanya hivyo kushirikisha jamii katika kufanya maamuzi ambayo yanahusiana na swala la mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu hayo, baraza limepewa majukumu yafuatayo. Moja ni kusimamia mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira, Lakini vile vile kuhakikisha kwamba linafanya tafiti mbalimbali na kuratibu shughuli za utafiti wa mazingira ili kutoa taarifa kwa usimamizi wa mazingira. Lakini vile vile baraza limepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria, kukuza uelewa kwa wananchi kuhusiana na masuala ya mazingira na vile vile kutoa ushauri katika masuala haya ya mazingira. Sasa kama nilivyozungumza awali ni kwamba
Kifungu cha 81 cha sheria ya mazingira kimeainisha kwamba miradi yote ya uwekezaji ambayo inatakiwa kufanyiwa tathmini ya athari mazingira kama kwa njia ya kubaini athari ambazo zinatokana na shughuli hizo za uwekezaji. Sasa moja ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira na ni migodi ya ambayo inazalisha madini. Na katika migodi hiyo tunazo zile leseni kubwa zaidi za uchimbaji, kwa mfano migodi mikubwa, lakini tunazo leseni za uchimbaji wa kati ambazo nazo zinatakiwa kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira. Lakini kuna vile vile maeneo ambayo yanahusika na uchenjuaji wa madini ambayo yanatakiwa kufanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira. Kama nilivyosema ni kwamba kwa migodi hii baada ya kufanya andiko lile, ndani yake kuna kuwepo kitu kinaitwa mpango wa usimamizi wa mazingira ambao ndani yake kuna kuwepo na namna gani ya kupunguza athari za mazingira au kuziepuka au kuziondoa kabisa. Na vile vile kuna kuwepo na mpango ambao unasema ni wa ufuatiliaji wa mazingira. Kwa hiyo migodi husika inatakiwa kuhakikisha kwamba kwanza inatekeleza yale ambayo yamebainishwa kwenye masharti ya jumla, lakini yale ambayo yamebainishwa kwenye mpango wa usimamizi wa mazingira, lakini wanatakiwa vile vile kwa migodi hiyo husika kufuatilia yale ambayo wamezungumza kwenye vitabu vyao kupitia kitu kinaitwa monitoring. Sasa vile vile maeneo hayo yanatakiwa kutoa taarifa kuhakikisha kwamba je, kila mwaka ni namna gani yanatekeleza hayo masharti ambayo yanatokana na mazingira. Kwa hiyo kwanza watahakikisha kwamba kama tunavyojua kabisa shughuli za mazingira za uchimbaji wa madini zinaendana, kwa mfano uchafuzi, inawezekana uchafuzi wa maji, lakini vile vile kuna uzalishaji labda wa kemikali ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi, lakini kuna uzalishaji wa vumbi, kuna uzalishaji wa milipuko ambayo inaleta mitetemo. Kwa hiyo ni miradi hii inatakiwa kutoa taarifa ya namna gani wanatekeleza mpango wa usimamizi wa mazingira kila mwaka. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba tunazo kanuni na miongozo pamoja na viwango ambavyo vimewekwa kuhakikisha kwamba miradi hii au uwekezaji huu hasa kwenye shughuli hizi za madini wanahakikisha kwamba wanazingatia kwa mfano viwango vya kulinda ubora wa hali ya hewa ni kiasi gani wanaendelea navyo, kwa sababu viko viwango ambavyo vimewekwa ndani ya kanuni hizo na viwango vimewekwa. Lakini vile vile kutoa taarifa ni namna gani wanahakikisha kwamba wanalinda vyanzo vya maji, wanalinda ubora wa maji na hawachafui vyanzo hivyo vya maji. Lakini vile vile kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya udongo, wanahifadhi vipi hali ya hewa. Lakini kama tunavyofahamu kabisa kwamba kwenye maeneo ya migodi inaweza kuzalisha taka ambazo ni hatarishi, mavyuma vile scraps metal, lakini vile vile tunasema vyuma chakavu. Maeneo hayo yanaweza kuzalisha vilainishi ambavyo vimeshatumika ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye mazingira, lakini mitetemo ambayo vile vile ambayo inaweza kuleta athari kwenye maeneo ambayo ya jamii ambayo inazunguka, lakini vile vile kwa hasa shughuli za kijamii. Sasa kanuni ambazo kulingana kwa mfano na masuala ya taka hatarishi, iko kanuni ambayo inasimamia taka za hatarishi pamoja na taka za elektroniki katika maeneo haya ya taka za kielektroniki, ambayo inamtaka mwenye mgodi au ambaye anazalisha taka hatarishi kuhakikisha kwamba anapata vibali husika ambavyo vinaendana na usimamizi wa taka hatarishi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kwa mfano vyuma ambavyo tunadhania kwamba ni hatarishi, lakini kwa mfano maeneo ambayo unakuta kuna uzalishaji wa vilainishi ambavyo vinasimamiwa kulingana na kanuni za usimamizi wa taka hatarishi za mwaka 2021. Kwa upande mwingine ni kwamba katika maeneo kama migodi ambayo tunajua kabisa kuna inawezekana kuwa kukaa na matumizi ya kemikali na inafikia stage fulani kwamba maeneo haya unakuta yana kemikali ambazo labda zimekwisha muda wake. Kwa hiyo kupitia kanuni ya usimamizi wa taka hatarishi, watu hao wanatakiwa kufuata taratibu za kitaalamu na kisheria kuhakikisha kwamba maeneo haya yanalindwa, lakini vile vile uteketezaji wake unafuata njia ambazo ni rafiki kwa mazingira bila kuathiri mazingira. Sasa kama nilivyosema kwamba kanuni hizo zinaendana na hatua unapokiuka ukiukaji wa masharti ambayo yamewekwa kwanza kwenye cheti chako au kwenye masharti ya vile viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo kama utakwenda kinyume na maeneo haya na kanuni ambazo zimewekwa, ni lazima kwamba baraza litachukua hatua kulingana na sheria husika Na hivyo. Lakini kama ulivyosema kwamba vile vile kuna swala la kukarabati mazingira, kwamba unatakiwa kwamba baada ya kuhakikisha kwamba mradi wako, kwa mfano mradi wa madini umefikia mwisho, kuyarejesha mazingira katika hali ambayo ni karibu na yale ambayo ya awali. Hiyo ni takwa kabisa la kisheria kwamba utakapomaliza shughuli zako za uchimbaji kuhakikisha kwamba mazingira yanarudishwa katika hali karibu na ile ambayo ilikuwa kama ya awali. Kwa ni maeneo ambayo nayo yanasimamiwa kwa karibu, karibu sana. Lakini tunafahamu kabisa kuna swala la changamoto la wachimbaji wadogo ambao mara nyingi wamekuwa kwamba tunasema ni wachimbaji, kwa sababu kwa kushirikiana na sekta husika tumekuwa tukijaribu kuangalia namna gani ya kuhakikisha. Kwa mfano sasa hivi baraza linatekeleza mradi, tunajua kwamba kuna athari za zebaki ambazo inatumika sana kwa wachimbaji wadogo. Tunao mradi sasa hivi ambao unazungumzia masuala ya afya pamoja na afya mazingira, masuala ya zebaki, unatekelezwa kujaribu kuangalia ni namna gani tunaweza kupunguza masuala ya zebaki kwa wachimbaji wadogo, lakini vile vile kunafuta njia mbadala ambayo itahakikisha kwamba madini yale yanachenjuliwa. Kwa hiyo baraza linafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa, kwa hata ukiangalia kwenye sekta hizo za migodi. Mmekuwa mkisikia migodi mikubwa iliyokuwa inachukuliwa hatua kwa sababu inakiuka baadhi ya masharti ambayo yako kwenye vibali. Kwa hiyo ni swala ambalo linakuwa likifanywa kazi.
Mtazamaji, karibu katika Jaza Bongo, na siku ya leo tutakuletea madini ambayo yanapatikana kwa wingi sana duniani, na madini haya hata Tanzania pia yapo, na huenda hata hapo unapoishi unayo madini haya na bado hujayatambua umuhimu wake na jinsi ambavyo huenda yakakuletea hata faida. Kwa hiyo tutakutambulisha leo madini yanayoitwa quartz. Madini ya quartz ni madini ambayo yanapatikana kwa wingi sana katika uso wa dunia, na ni madini ambayo kwa Tanzania yanapatikana katika takriban mikoa yote. Madini haya yanatokana na msukumo wa presha kali sana ambayo inafanyika ikiwa ndani ya vitundu ambavyo vinapatikana katika udongo ndani ya miamba, na kinachotokea ni kwamba mkandamizo huu unakuja na mkandamizo mkubwa wenye presha kubwa, ambapo madini mbalimbali yanachanganyika na kuweka ujiuji ambao unachanganyika na maji, na uji huu unakuja kutawanya yale maji na kuyavunja katika sehemu mbili au kuyatenganisha katika sehemu mbili, oxygen na hydrogen. Na ile oxygen inaunganika na silika. Baada ya kuunganika na silika, kinachotokea ni kwamba kinazalisha kitu kinaitwa silicon dioxide. Ujiuji huu wa silicon dioxide huwa na tabia ya kudondoka au kufurika nje ya uso wa ardhi, na unapokuwa unadondoka katika vishimo vilivyoko ndani ya miamba, ndipo unapokuwa unaganda na kuzalisha kitu au madini yanayoitwa quartz. Madini haya ya quartz katika uzalishaji wake na katika upatikanaji wake au uasilia wake na jinsi yanavyoonekana, yanakuwa na mionekano tofauti. Kwa mfano hapa leo nimeshika quartz. Na hii sio kwamba imechongwa, hii ni quartz ambayo imezaliwa hivyo hivyo. Na unaweza ukashangaa ni kitu cha ajabu sana, ni kama mwanadamu anavyoumbwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo inakuja kwa rangi tofauti tofauti. Lakini kabla hatujazungumzia rangi zake na aina zake, ningependa niseme pia quartz ina hardness au tunasema ugumu wa 7, kipimo cha 7, kilinganisha na diamond ambayo ina ugumu wa kipimo cha 10, ambayo tunasema ndio jiwe ambalo ni gumu kuliko mawe yote au madini ambayo ni magumu kuliko mawe yote. Na mara nyingi tunasema pia diamond huwezi kuikwangua ikakwanguka. Quartz pia ina ugumu lakini sio kama diamond. Kwa hiyo kipimo chake ni 7. Madini ya quartz yanatumika katika kutengeneza vioo, glasi, kutengeneza saa. Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa na changamoto mbalimbali katika maisha, na mara nyingine katika vichwa vyetu, ubongo wetu, tuna tabia ya kuwa tunawaza vitu ambavyo ni tunasema ni hasi. Na mara nyingine unaweza ukawa unajishangaa kwa nini una mawazo ambayo ni hasi.
Yani mawazo ambayo hayajengi, unajinenea mwenyewe mawazo ambayo unakuwa na hisia ambazo ziko tofauti. Sasa unapokuwa na madini ya quartz labda nyumbani kwako au umeweka kwenye meza ama umevaa kama hivi, madini ya quartz yana tabia ya kuweka nguvu ambayo tunasema ni nguvu ya chanya ama tunasema positive energy. Kwa hiyo mwisho wa siku ile hali ya kuwa na mawazo hasi huwa ina tabia ya kutoweka yenyewe. Kwa hiyo ni madini ambayo pia yana faida kwa ajili ya wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu pia tunasema tuna mahusiano mazuri sana na udongo, tuna mahusiano mazuri sana na mawe. Na jiwe hili la quartz pia limekuwa likitumika katika uponyaji, na mara nyingi watu huwa wanachukua mawe kama haya tunaweka kwenye maji. Ukiweka kwenye maji lina tabia ya kuachilia ile nguvu ya positive, lakini sababisha pia tunapokuwa tunatumia maji ya namna hiyo kusafisha baadhi ya vitu katika miili yetu ambavyo vinasababisha maradhi. Kwa hiyo quartz pia imekuwa ikitumika kwa namna hiyo, na watu wengi tumekuwa hatujui, na inapatikana kwa wingi tu katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo ni madini muhimu sana kuwa nayo katika nyumba yako na kuhakikisha unayatumia. Mtazamaji, kwa haya tuliyokuandalia juu ya madini ya quartz, hii ni Jaza Bongo, na usikose kufuatilia Thamani Madini.
Urithi wetu, baraka zetu. Thamani madini, thamani madini.
Thamani Madini.
Urithi wetu, baraka zetu. Thamani madini, thamani madini.
Thamani Madini.